KCN Poly, nasikia nyinyi pia mko kiwanjani weekend.
Weekend tuko kiwanjani, tunaenda Samburu kucheza na Samburu Lions katika Division 2.
Aha. Aha.
So tunatumai tutaweza kuwapiga.
Maoni yenu ama maono yenu katika msimu huu wa 2026 ni kufanya nini ama
Unajua, kwa sababu ndio mara ya kwanza kuingia katika daraja ya juu.
Yes.
Tunatarajia kwamba wachezaji wataweza kujituma na waweze kuingia pale katika nafasi ya kwanza, ya pili.
Mhm.
Na wakijipata katika nafasi hiyo wataweza kuingia katika division ambayo ni ya kwanza ama division 1.
Mhm.
Tunatarajia kwamba wale wachezaji ambao tumekuwa nao ambao bado wako karibu na wamekuwa wakiingia zoezi.
Kuna wale wameenda kwani?
Kuna wale ambao wameweza kuenda.
Wameenda wapi?
Kumbuka KCN Poly ni klabu ambayo ni ya shule. Kwa hivyo kuna wale wamemaliza shule, mtu amerudi makwao.
Aha. Aha.
So hatuwezi lazimisha mtu akae hapa kwa sababu kila mtu ako na lengo lake, na akimaliza bila shaka unamwachilia anaenda zake.
Mm. Mm. What are the short term goals za KCN Poly katika Division 2?
Short term goals ni kwanza tuweze kushinda mechi za kwanza tano ili tuweze kuprove kwamba tunaweza, kwa sababu ukiangalia Division 2 si ngumu.
Mhm. Mm.
Zile timu zote zimekuwa Division 2 tumecheza nao katika daraja ya chini ya regional.
Mhm.
Kwa hivyo pia short term goal nyingine ni kuona kwamba tukuwe na kikosi imara ya wachezaji 11 ambao unajua hao wakiingia tu wacheze, bila shaka utakuwa na ushindi.
Mm.
Na vile vile kwa wale ambao ni wahisani na ambao wangependa kusimama na KCN Poly FC, mlango uwazi, waingie, waweze kuingia Kenya Coast National Polytechnic, waweze kuzungumza na usimamizi na waweze kusimamia wale vijana.
Mm. Mm. Mhm.
Unaweza sema hao vijana nitawapa jazi, unaweza wapa mpira, unaweza wapa pia, unaweza amua kwanza usomeshe kijana mmoja.
Mm.
Na vile vile tutakuwa tunajenga,
Ama useme mimi nasimamia transport za
ama mimi nasimamia transport ya mechi za away, ama useme unasimamia security, kwa sababu wakati unacheza Division 2 lazima kukuwe na security from Division 2 mpaka Premier League, lazima ukuwe na usalama wa kutosha.
ya mechi. Mhm. Na pia medical.
That's why na medical pia, ambulance pia, standby ambulance pia.
Mhm.
So kama uko na uwezo na Mungu amekujalia, unaweza kusimama nao vijana, na usiseme kwamba ati Kenya Coast National Polytechnic ni shule ya serikali. Kumbuka wale wako hapa ni watoto wenu na ni watoto wetu pia.
Mm.
Kwa hivyo tukisimama nao hawatakuwa na shida. Pia unaweza sema utasimamia usafiri wakitoka jioni, juu wanatoka zoezi kuchelewa saa 12:30 hapa saa 1, unaweza wapa usafiri pia, fare 50 tu, mtoto anafika nyumbani salama salmini.
Mm. Unapatia fare. Ama
Kwa hivyo tunaalika wale wote ambao wana uwezo na Mungu amewajalia waweze kufika na waweze kusaidia KCN Poly FC ambacho ni klabu ama ni timu ambayo ni ya shule ya chuo ni cha Kenya Coast.
mm. Kuna mchezaji labda anakusikiza hapo kwa sasa, labda angependa kujiunga na Kenya Coast, KCN Poly.
Kama ungependa kujiunga na KCN Poly FC, ni ufike pale customer care, uchukue kuna ile brochure pale uweze kuona kwamba ni kuna course tofauti. Sisi huwa tunacheza mpira tukisaidia vijana kukua kielimu, kwa sababu hakuna vile tutakuweka hapa ucheze mpira na ujisaidie.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo unakuja unachukua course hata kama ni 3 months, 1 month, kuna 3 months, 6 months na 1 year, 2 years pia.
Mm.
Unaweza kuja ukachukua pale hii brochure ukaangalia nini unaweza ukafanya, ukaongea na mzazi wako kama guardian, akaweza kukulipia kidogo, na tukipata tu ufadhili tutaweza kuwajulisha pia wale ambao ni vijana wako na hiyo talent hiyo ya kucheza mpira.
Mm.
Na kama uko nayo pale nyumbani pia zungumza tu na wale ambao ni viongozi wa pale mtaani, wanaweza wakakuja wakakusomesha. Miezi mitatu ni kidogo sana, ikibainika kwamba utalipa jumla ya pesa ngapi hivi? 24,000 ama 25?
24, 23, ina depend na kozi.
Yeah, hapo tu 23,000 hapo tu, ina depend na course yenye unafanya. Kwa hivyo ingia Kenya Coast, chukua course.
So wewe kuwa mchezaji lazima uwe mwanafunzi wa Kenya Coast.
Lazima ukuwe mwanafunzi wa Kenya Coast ukiwa kama unataka kuwa mchezaji wetu, kwa sababu tunataka kukuza.
Yes.
Hatuwezi kukuza mpira peke yake, tunaangalia pia kesho, kwa sababu kesho utakuwa unacheza mpira.
Mm.
Kesho utaretire from football na watoto watahitaji kula, bibi atahitaji kula, utahitaji kula. Kwa hivyo ukuwe na kitu kwa akili yako ndiposa uweze kuwa, yani ukuwe na skill, ndio kwa sababu ya skill kesho itaweza kusaidia kuweza kupata pesa ambazo zitasaidia familia yako siku zijazo.
Mm, mm, mm. Mm. Alright, asante sana. Nafikiri Kenya Coast wataendelea vizuri na umesema unaenda Samburu kucheza na sa.
Samburu Lions.